Bwana, hii ni Supa TV na hapa unavyoona nipo tayari dukani. Tunazungumza na mashabiki lakini pia tunafika kwa mashabiki kusikia wao hasa wanajishughulisha na nini. Pengine tunaishia kuzungumza na mashabiki lakini kuna mambo mengi sana ya mashabiki ambayo wao wanajishughulisha nayo. Na hii ni Supa TV, tunazungumza na mashabiki wa Young Africans, lakini pia vile vile leo hapa pembeni niko na mama yangu. Kwanza ataanza kujitambulisha kwa majina ili tuweze kumjua zaidi. Mama, kwanza shikamoo.
Maraba.
Wema.
Kwema.
Kwa majina unakufahamu kwa majina gani?
Mimi naitwa Manka Shop. Niko Kisesa, Mwanza, wilaya Magu. Nafanya biashara ya rejareja, nauza vyakula vya kila aina. Karibuni sana.
Mama, tunakwenda kuizungumza Young Africans. Pengine Young Africans inakufanya unakuwaje ndani ya wiki toka umepata ushindi?
Yaani mimi na furaha sana. Mimi ni mwana Yanga, sio wa leo, wa siku nyingi mno. Mimi ni mshabiki sana wa Yanga. Yaani mimi nafurahi sana Yanga akiingia uwanjani, namuombea Mungu sana apate mafanikio. Na yani hapa nilipo na furaha mno, mno kabisa.
Kwani mama, toka wewe unaishabikia Young Africans miaka ile na mpaka hivi sasa kuna utofauti mkubwa. Utofauti huu umepatikana kutokana na uongozi bora wa Young Africans. Pengine unaushukuru uongozi ambao upo sasa hivi madarakani?
Naushukuru sana. Yaani kwa mipango yao, jinsi wanavyoendelea kuwashauri. Yaani mimi naona sasa hivi wako kiwango cha juu sana. Sana sana, na naomba Mungu azidi kushauriwa hivyo ili waendelee kuwa juu. Sisi tunataka tuwe mbele, sio nyuma. Ndio.
Nasreddine Nabi, profesa, kocha wa Young Africans, unamzungumziaje mama?
Yaani yule jamaa yani ana maono ya mbali. Aendelee kuwa hivyo hivyo.
Anza. Pengine ni mchezaji gani anapokuwa ameingia uwanjani katika kikosi chako cha Young Africans unapata furaha zaidi kukaa unamuona uwanjani? Yaani yeye yumo tu hata kama akifanya mabaya.
Ni Mayele. Yaani Mayele bana, yani anamudu mpira. Yaani anafanya shughuli iliyompeleka uwanjani. Anakomaa kweli kiume yani. Yaani yule nikimuona mimi, yani mwili wangu, yani nasikia kama na mimi niko kule uwanjani, yani acha kabisa.
Yaani kuna hisia fulani unazipata?
Hisia, napata hisia fulani hivi, yani kama yani kama ningekuwa karibu pale basi. Sijui ningekuwaje sana yani.
Huyo Fiston Kalala Mayele tu ndo anakufanya unakuwa hivyo.
Yani kabisa.
Lakini mbona kama Mayele wanamlinganisha na Jean Baleke? Kweli ubora wa Baleke unamfikia ubora wa Mayele?
Mayele atazidi. Mayele anazidi.
Kwa nini anazidi?
Anazidi, anakomaa. Unaona juzi alipiga mabao hayo mawili.
Pengine sasa tuyazungumzie mabao ambayo yeye kayafunga. Wewe kwa upande wako uliyaonaje?
Mimi niliona raha sana. Niliona yuko sawa. Unajua mchezaji akiwa uwanjani akimiliki eneo lake vizuri, ushindi unapatikana. Lakini akizembea ndio hivyo. Inatakiwa akae vizuri, ajue kabisa mimi niko sehemu hii na ninashughulika na sehemu hii.
Pengine sasa tofauti na Mayele ni mchezaji gani mwingine?
Mchezaji yani Mayele ndiye ananipaga nani sana.
Kwa Mayele ndo anakufanya unaangalia mpira wa Yanga.
Kabisa.
Salamu gani unazituma kwa Mayele ikiwa tunaelekea mchezo wa marudiano?
Yaani salamu yangu natuma kwa Mayele, huu mchezo wa marudiano huu. Yaani hakikisha anafanya kweli. Kweli kabisa. Yaani
Mimi nikushukuru sana mama.
Haya, nashukuru sana.
Bwana, tumezungumza na mama, yeye akiwa anasema ni uwanjani, wanapokuwa wamekaa uwanjani anayefurahika sana kumuona ni Fiston Kalala Mayele, na makubwa zaidi ametoa ushauri kwa Fiston Kalala Mayele hakikishe kwamba siku ya marudiano ya mchezo dhidi ya Rivers United afanye makubwa tofauti na aliyoyafanya kule Niger, kuwatundika bao mbili, pengine haji afanye makubwa zaidi. Hii ni Supa TV na hapa ni katika jiji la Mwanza, maeneo ya Kisesa, ndani ya duka niko na mama yangu, tumemsikia akizungumza, lakini pia shabiki wa Yanga pengine usipate shida ukifika katika jiji la Mwanza, unataka huduma ya mikate, unataka huduma ya kupata keki, unapata huduma ya kupata juisi, una chakula, basi wewe fika hapa kwake, unaweza kupata chakula kizuri kabisa na kuna wahudumu wazuri na unapata kila kitu kwa wakati. Nadhani ni biashara ambayo ina supply popote pale ukiitaka
sana.
Kwa hiyo mtu yoyote atakayeitaka popote atakapo umefika inafika.
Inafika kabisa.